Crazy Rocket now available on PMBet.
MBWIGA mwenyewe.
Ball control, ball balance, ball taxi, ball band, ball fitness, midfield ya juu, captain Kapitinho, captain wa kudumu wa Clouds Dream Team.
Sijakuona. Sijakuona leo.
Sasa unajua mjomba, mimi kama Mwamnyeto kuna siku nyingine captain anaanzia benchi.
Wewe kama ile kapitano.
Hata Shabalala siku nyingine anaanzia benchi. Ni mipango tu ya kocha.
Mipango Atumachia mwalimu.
Mwalimu leo bwana Mkazuzu akaniambia leo mzee mzima leo ngoja tuingize udaga udaga.
Kae kidogo mchanga.
Lakini Crown wamekiona na mimi nikwambie tu mdau wa soka wa jiji la Dar es Salaam hili Mama Samia Suluhu Hassan celebrate nini maka Kiingereza
Ndio. Ndio. Celebrities Cup. Celebrities Cup.
Celebrity Cup. Hii yote kutokana na neema tuliyokuwa nayo Tanzania ya afya njema. Ukisikia watoto wanafanya mazoezi, wanacheza ball, wanafanya nini, hapa hakuna rugwa rugwa, hakuna valuvalu. Nchi yetu safi na mambo mazuri, mambo matamu kabisa. Watu leo Crown leo tumewapiga bao moja, lakini baadaye
Anya King Records, Records. Anya Crown yao.
Crown yao tulicheza nao leo. Au Crown tumecheza nao. Tumecheza nao wao sio na timu mbili. Hao na timu mbili tumecheza nao.
Upande wa music sasa huko. Kings.
Ndio upande wa music ndio tumewagaragaza. Tumewagaragaza lakini baadaye wakaja wakachomoa. Kwa hiyo game imekuwa safi. Unasikia bwana mashahidi hao.
Wanakujua.
Unajua siku zote bwana MBWIGA, daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti.
Ndio.
Na mwalimu au karani achangi kuni, yeye anatembea na peni. Ndio maana unaona kwa mwalimu au karani achangi kuni wala abebi mawe, anatembea na peni tu. Mimi watoto wote wamefanya kazi vizuri, akina Shaffih Dauda mle walikuwemo. Bwana, kuna mtu mmoja anaitwa huyu nani bwana, huyu mtoto Biko Skandal.
Mbona Biko Cup.
Bwana nakwambia sports economy. Watu wa mipango wote walikuwemo.
Watu mipango.
Amri Kiemba katingisha sana nywele mle, katingisha sana rasta zake. Kwa hiyo sisi ukisikia timu ya Dream Biko, tatizo uta mwingine pumzi kisoda.
Kiwango cha Biko umekielewa hivi?
Lakini kafanya kazi. Ujue vitani sio mpaka upigane. Hata ukikoroga chai ukiwa daktari na wewe umepigana.
Vijana.
Hata ukiwa dereva unapeleka mashujaa na wewe umepigana. Kama mimi mwenyewe MBWIGA mpunga mbegu au liwi. Ndio maana timu ikifungwa hawafukuzwi wachezaji, anafukuzwa kocha. Kwa hiyo mimi na bwana Mkazuzu leo tutalala usingizi mororo kabisa.
Kabisa.
Mororo kabisa.
Sawa, bwana MBWIGA. Tumeona weekend hii kwa mjadala mkubwa sana.
Yeah.
Watani wa jadi.
Yeah.
Watu wamekula nyoya. Mtazamo wako upi wewe?
Unajua ujue katika kila mchezo na taratibu zake.
Ndio.
Hata kwa upande wa dini yangu mimi ya Kiislamu, ukitaka kwenda kuswali unataka uchukue udhu.
Kabisa, uwe na udhu.
Msikiti sio jumba la disco uingie tu vulumvalala.
Umetoka tu wa
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi tujaribu kuondoa umbwe kwanza la pale uwanjani. Uwanjani kwa mfano kama mimi nitakwenda Clouds, mimi stafu, lakini kama nitakwenda na mgeni inabidi yule mgeni aulizwe, bwana nitoe taarifa pale.
taarifa.
Lakini pamoja na yote watu wanaofanya shughuli zile pale uwanjani wanajulikana.
Ndio.
Kwa hiyo ukileta watu wengine ambao hawajui zile shughuli inakuwa vurugu. Sijui umenielewa? Shughuli yoyote unaotaka kuifanya lazima ukubaliane na matakwa yake. Pale kuna meneja uwanja, kuna steward. Sasa wengine nasikia mabaunza sijui wametoka wapi,
Imekuwaje?
imekuwaje? Na ukilima shamba ujue na mpaka.
Ndio.
Kazi kama sio ya kwako unaendaje kuifanya wewe? Hili ndio tatizo letu. Wewe unavyofikiria kwa mfano kama wale mabwana wengeingia watu wa Sunderland uwanjani mle wakafanya mazoezi. Alafu sasa mimi cha kushangaza wale watu mabaunza, mnaogopaje? Wamesema wamekuja na mbuzi. Mbuzi si kitoweo tu, unaogopaje mbuzi?
Unaogopaje mbuzi? Mbuzi kitoweo.
Kwa sababu kitu cha kwanza mimi ninachotaka kusema, kama football mnaielewa vizuri, huwezi kumwogopa mtu yote kukaa.
Ndio. Bible.
Football umeelewa vizuri? Wewe njoo na mbuzi, njoo na chura, njoo na nini, ukija hapo unapigwa. Na ndio maana kuna timu ya Coastal Union ilikuwa Wagosi Wakaya walikuwa wanacheza na timu moja kutoka Songea, Maji Maji ya Songea.
Ndio, Agosti wakati. Ndio.
Wale katika hoteli ambao walikuwa wamefikia wale Maji Maji ya Songea na wao Coastal wakawa asubuhi wale mabwana wanavunja nazi, wale Maji Maji ya Songea kila nazi inovunjwa wanatafuna. Anasema kwetu Songea hakuna nazi, nyinyi mnavunja.
Tunakula.
Tunakula. Wao wangeacha na mbuzi wao wale, alafu baadaye usiku tungeiona ngondo.
Kwa sababu Yanga mziki anao, Simba mziki anao. Tungeona football nzuri. Wewe unataka kuniambia wameogopana tuseme. Mimi kusema kweli naona kama wameogopana.
Wote yani. Hamna mtu wa kuchukua kibao hapa.
Lakini kikubwa alianza, ujue Funza alianza kiroboto.
Ndio.
Kwala wangewaruhusu wale Sunderland.
Wakafanya mazoezi.
Na sio Kwala, wale watu walikuwepo pale mlangoni wakafanya mazoezi yao, alafu jioni ungeona.
Watu wacheze.
Wewe Kuala Lumpur sasa hivi huku kuna shemeji. Huku kuna mtupa kome.
Shemeji tena.
Huku kuna nani sijui Singeli. Na Simba Sport vile vile kuna Mokwala.
Kuna Mungu kuna Mpanzu.
Kuna Mpanzu mwanangu, kuna Chasambi kuna Chasambi huyo.
Kuna Kibu.
Kichelema kifua overall, kuna Kibu Diski, Kibu Diski Kibudenga.
Kuna Cheba.
Sasa nyinyi sisi tunataka tuone shughuli, tupate burudani. Haya, huyu kaingia mitini basi tena tumekuwa kama vile msiba rofa vilio vingi.
Bana sawa. Ya kumalizia Mbwiga, unawaambia nini sasa ambao watakutana na timu Dream hapa?
Yani ukikutana na Dream wewe nyoa, yani kichwa chako tia maji kabisa, maana hapa unanyolewa upara.
Okay.
Dream Team sio kitu cha masiara. Na nimeongea na bosi wangu Bwana Shafi Dauda, anasema mechi itakayofuata hiyo watanipa kidogo kama dakika 5 kidogo nionyeshe kwamba fundi hachafuki.
Kwa nini ulikuwa kapteni?
Kwa nini mimi nakuwa kapteni? Na siku zote mtu dereva anavyopeleka gari Kongo haibebi. Ndio maana utakuta wazee kama sisi tunahitajika sehemu kama hizi tuje kuonyesha watu vitu vinavyofanyika.
Bana sawa, shukrani sana.
Duki na danga che.
Ukida.
Danga che.
Haya bwana.